Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli Alhamisi ya tarehe 27 mwezi Septemba mwaka 2018 amefungua barabara za juu katika makutano ya barabara ya Nyerere na Mandela eneo la Tazara jijini Dar es Salaam, Mfugale Flyover, ambazo zitasaidia kupunguza msongamano wa magari katika barabara hizo ikiwemo kwenda na kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Mfugale Flyover imejengwa na kampuni ya ujenzi ya Sumitomo Mitsui Construction Company Limited ya Japan kwa gharama ya shilingi bilioni 106.7. Ujenzi wa Mfugale Flyover umehusisha njia nne za barabara zenye urefu wa kilomita 1 na ina uwezo wa kubeba uzito wa tani 180 kwa wakati mmoja. Imesanifiwa kuishi kwa miaka 100. Ina barabara za pembeni, access roads, njia za waenda kwa miguu, mfumo wa mifereji ya maji ya mvua, taa za kuongozea magari na umezingatia mradi wa mabasi yaendayo haraka kwa kuacha eneo la mita 12 katikati ya barabara hizo. Mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, Mhandisi Patrick Mfugale amesema ujenzi wa Mfugale Flyover ulioanza tarehe 1 Disemba mwaka 2015 umekamilika mapema kabla ya tarehe iliyopangwa ambayo ni 31 Oktoba mwaka 2018, na kwamba katika juhudi za kukabiliana na msongamano wa magari, serikali itajenga flyover nyingine eneo la Chang'ombe katika makutano ya barabara ya Nyerere na Kawawa. Kufuatia uamuzi wa Mheshimiwa Rais Magufuli kuwa flyover ya makutano ya barabara ya Nyerere na Mandela iitwe Mfugale Flyover, mwenyekiti wa bodi ya usajili wa wahandisi Mhandisi Profesa Ninatubu Lema amesoma wasifu wa Mhandisi Patrick Aaron Lipilima Mfugale na kuelezea kuwa ameitumikia nchi akiwa mhandisi kwa miaka 41, ambapo katika kipindi hicho ameongoza katika kubuni na kusimamia ujenzi wa barabara kilomita 36258 zikiwemo kilomita 9951 za lami, na amebuni na kusimamia ujenzi wa madaraja makubwa na madogo 1400 yakiwemo madaraja makubwa Mkapa Rufiji, Umoja Ruvuma, Rusumo Mara, Kikwete Malagarasi, Nyerere Kigamboni Dar es Salaam, Magufuli Kilombero na Sibiti Simiyu Singida. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Rais Magufuli ameishukuru serikali ya Japan kwa kutoa mkopo nafuu wa ujenzi wa Mfugale Flyover na amewapongeza wakandarasi kwa kumaliza barabara mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa wito kwa wahandisi wengine na wataalamu mbalimbali hapa nchini kuiga mfano wa Mhandisi Mfugale kwa kutanguliza mbele maslahi ya taifa badala ya kuwa kikwazo kwa kukosa uaminifu na uadilifu ama kutoa ushauri usio na manufaa kwa taifa. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema serikali itaendelea kutekeleza miradi ya kuboresha miundombinu ya Dar es Salaam kama ilivyoahidi na kubainisha kuwa pamoja na kujenga flyover nyingine katika eneo la Chang'ombe, pia inajenga barabara za juu katika eneo la Ubungo, Ubungo Interchange, inajenga barabara 8 ya Kimara Kibaha kilomita 19.2, na ameagiza mradi mkubwa wa ujenzi wa barabara uitwao DMDP na ambao umetengewa shilingi bilioni 660 uhamishiwe wakala wa barabara vijijini TARURA. Ametoa wito kwa watumiaji wa Mfugale Flyover kuwa makini ili kuepuka ajali zisizo za lazima, na ameagiza zifungwe kamera za kurekodi magari katika flyover hiyo na nyingine zitakazojengwa jijini Dar es Salaam. Sherehe ya ufunguzi wa Mfugale Flyover imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa wizara, balozi wa Japan hapa nchini anayemaliza muda wake Mheshimiwa Masaharu Yoshida, wabunge wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu Mheshimiwa Selemani Kakoso, viongozi wa dini, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na mkuu wa mkoa Paul Makonda. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameagana na balozi wa Japan nchini Tanzania Mheshimiwa Masaharu Yoshida ambaye amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa ushirikiano mzuri alioupata kwa kipindi cha miaka 3.5 aliyokuwepo hapa nchini. Mheshimiwa Yoshida amepongeza uongozi mzuri wa Mheshimiwa Rais Magufuli na juhudi kubwa anazozifanya katika kujenga uchumi wa Tanzania na ameahidi kuwa balozi mzuri wa Tanzania. Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli Alhamisi hii pia amekutana na kufanya mazungumzo na mjukuu wa Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza, Prince William, Duke of Cambridge, Ikulu jijini Dar es Salaam.
Katika mazungumzo hayo, Prince William ameelezea kufurahishwa na uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Uingereza na amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kupata nafasi ya kuzungumza naye. Prince William amezungumzia juhudi anazozifanya katika uhifadhi wa wanyamapori na amemuomba Mheshimiwa Rais Magufuli kuendelea kushirikiana katika kukabiliana na vitendo vya ujangili hasa wa tembo. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Magufuli amemkaribisha Prince William kuja hapa Tanzania wakati wowote na amemhakikishia kuwa Tanzania itaendelea kuimarisha uhusiano na ushirikiano wake na Uingereza, ikiwemo kushirikiana naye kuhifadhi wanyamapori. Mheshimiwa Rais Magufuli ameongeza kuwa serikali ya awamu ya tano imefanya juhudi kubwa za kukabiliana na ujangili hasa wa tembo, ambapo kwa sasa umepungua kwa kiasi kikubwa, na kwamba anatarajia Prince William ataunga mkono ili kukomesha kabisa ujangili katika hifadhi zote za wanyamapori hapa nchini. Prince William aliyeingia hapa nchini siku ya Jumatano atakuwepo kwa siku 4 hadi tarehe 29 Septemba mwaka 2018. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.